Warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darasa yetu hii ya hadithi katika kitabu cha Matni al-Arbaina an-Nawawiyya, na hapa tuko katika hadithi ya tatu inazungumzia arkanul islami wa daaimuhu al-idham, nguzo za Uislamu na ambazo ndio nguzo zake kubwa. Daaim ni nguzo, sawa eh? Manake mihimili yake ile eh? An Abdurrahman ibn Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam anasema, bunia alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Shahadati an la ilaha illallah, kiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwamba ili uwe Uislamu uko madhubuti, kuna mambo yanahitajika, hayo ndio yataufanya kuwa madhubuti. Kwa mfano hapa tumejenga jengo letu hili tukalitolea paa ili mtu aweze kujistiri kama hivi, hata mvua ikinyesha nyinyi mnaweza mkatoka huko mkaja hapa, si ndio? Ikawa hamkuingia ndani, lakini bado mmekaa sehemu, mmehifadhika na jua, mmehifadhika na mvua. Sasa hili paa haliwezi kusimama lenyewe mpaka lipate kitu cha kusimamisha. Umeona, kumewekwa hizi nguzo, na humu ndani kwa sababu vyumba ni vidogo vidogo, ndio maana hakuna nguzo. Lakini kama vyumba ni vikubwa au kama ni holi tu limeanza hapa mpaka kule, humu katikati lazima kuwekwe nguzo, ndivyo eh? Sasa hizi nguzo ndio maana Uislamu nao ukafananishwa kwamba ule Uislamu kama ni jengo au ni kitu fulani ambacho kinahitaji nacho kipate mihimili, na ndio maana hata ibada zote nazo zimewekewa vitu vinaitwa kwa majina ya nguzo, si ya nguzo za swala, manake ni mambo ambayo umuhimu wake ni kama umuhimu wa nguzo kwenye jengo. Na bila shaka ni katika mifano iliyokuwa hai kwamba nguzo ni kitu muhimu sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sampuli za nguzo ameweka milima inahimili ardhi. Ardhi inasimama imara kwa sababu ya nini? Ya milima. Sawa eh? Waljibala autada, alam naj'alil ardha mihada waljibala autada. Kwa hiyo ardhi yenyewe imewekewa milima. Hii milima ni vigingi, vigingi ni nguzo, japokuwa nguzo ziko katika design nyingi, lakini autad ni jamu ya watad. Watad ni viguzo vile vidogo vidogo. Kwa mfano kwenye nyumba ukipaua, lazima utaweka mwamba kwenye nyumba zile za hata zile za bati, utaweka nguzo ndefu huku na nguzo ndefu huku, alafu utapisha mbao hivi, alafu kati ya nguzo ndefu ile na nguzo ndefu na huko ambako mbao imeanzia kule juu kuja chini, hapa katikati yake kunakuwa na vibao vidogo vidogo ambavyo ndio tunaita kenchi, vile vinavyoungaunga kenchi. Lau juu kuna nguzo alafu huku chini hukuweka lolote, au ukishaweka mbao pale juu kwenye mwamba itateremka chini iwe namba moja, siko hivi? Pale juu pana mwamba umeshaweka. Haya, ukiweka mbao yako sitakaa hivi, itakuwa imesimama, lakini kwa sababu kumewekewa vigingi itafika mpaka huku, itakaa hivi, maji yataweza kutiririka. Lakini pia hapa panakuwa na nini? Mbao hapa, mbao ndio hata yule anayezeka anaweza akapanda juu akasimama hapa akagonga mbao. Ingekuwa hii mbao imeanza huku mpaka huku, Kule juu imeshikiliwa, huku chini imeshika ukuta wa nyumba, si ndio? Waweza ukakaa hapa wewe ukawezeka ukagonga mbao yenyewe ya mnazi tena mbichi, imekatwa jana. Kwa hiyo hivi vinaitwa autad. Ndio asema msemaji mmoja, la saraha liqaumi la sarata liqaumi la salaha liqaumi fawdan la sarata lahum wala sarata idha juhaluhum sadu. Sawa. Walbaitu la yubna illa la tubna illa laha amadu wala imada idha lam tursa autadu. Asema nyumba haijengwi ila ina nguzo, eh? Na nguzo nazo sawa, eh? Sawa, eh? Hazina maana yoyote idha lam tursa autadu, kama hazikukitiwa vigingi, eh? Idha lam tursa autadu. Ndio maana akasema waljibala arsaha, Mwenyezi Mungu akaweka milima ili kuiwekea madhubuti ile. Sasa yote kwa yote tunafahamu kwamba falsafa iliyotumika hapa ni falsafa ya kukujenga wewe kwa ukaribu kabisa kufahamu kwamba kumbe kitu kama jengo lina muhimili wake ambao zinaitwa nguzo, ndivyo eh? Basi na kama ni dini, kama ni kitu gani, lazima kiwe na vitu vyake vya umuhimu kama hivyo. Kwa hiyo Uislamu nao una vitu vyake vya umuhimu ambavyo heshima yake na thamani yake ni sawa sawa na nguzo. Kwa hiyo kama nyumba inaweza ikakaa bila nguzo, basi hivyo vitu viondoe. Lakini picha unayoipata baada ya kuondoka nguzo kwenye majengo ndio picha utakayoipata baada ya kuondoka mambo haya kwenye Uislamu. Jengo likiondoka nguzo la bomoka, na Uislamu ukiondoka vitu hivi ambavyo vinatajwa hapo inabomoka. Ndio maana Mtume akasema alislam nini, as-salatu imaduddin faman tarakaha fakad hadama dina, ambaye atawacha swala ameivunja, ameibomoa, maanake ameacha nguzo. Akitoa nguzo hapa, tukifanya mfano tukachukua nini tukavunja kitabu, utaona hapa pamekuja chini, ndivyo eh? Kwa hiyo Uislamu umejengwa na katika nguzo tano. La kwanza ni kukiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na ndio maana hii sasa lazima iwe ni nguzo, kama ni hema ni nguzo ya pale katikati pale. Ndio maana hata ukiswali kama hujaleta hii nguzo ya kwanza hakuna jambo. Kafiri hawezi kuingia msikitini asema Allahu akbar, akitoka hapo akaambiwa ameswali aandikiwe naye familia zake. Lazima akubali Mungu mmoja, ashuhudie, akiri, si ndio eh? Alafu wa iqami sala, kusimamisha swala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa haji albaiti, na kuikusudia alkaaba kwa ibada, wa saumi Ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo leo tutaishia hadithi hii na maelezo yake yapo mengi, lakini hatuwezi kuyapitia yote kwa kipindi na muda ambao tumeukadiria kwa darasa yetu hii. Tuishie hapa insha Allah. Mwenyezi Mungu atuhakikishe katika wakati ujao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.